Na miongoni mwa mambo ambayo tuliyazungumza katika ile siku ya familia ni kuhakikisha kwenye swala zima la malezi na makuzi, lakini swala zima la kuepukana na hili tatizo la mmomonyoko wa maadili. Sisi tunakwenda wapi? Wakina baba, wakina mama, sijui tumekosea wapi? Mimi wakati nakuwa kwa umri wangu huu nilikuwa nasikia tu mambo machache. Yaani sikuwahi kusikia visa mkasa kama hivi vinavyotokea kila siku kukicha. Yaani ukifungua redio, ukisikiliza TV, ukiangalia kwenye mtandao, si kuna mtu kambaka mtoto ana miaka 3, si kuna mtu kambaka mtoto ana miaka 7, si kuna baba kamkata sikio mwanamke, sijui utasikia nani, sijui kamuua nani, mtoto kamuua baba yake, mtoto kamuua mama yake, mtoto. Yani kuna vitu ambavyo ukivisikia mpaka masikio unaona kwamba hivi vitu vinatokea Tanzania hii. Lakini kwa kuwa vyombo vya habari vinatoa taarifa, vitu hivi vinatokea. Tumekosea wapi? Viongozi wa dini wapo, wapo wa dini ya Kiislamu, wako wa dini ya Kikristo, wako Budha, wako madhehebu chungu nzima, Bahai na mengine mengi. Tumekosea wapi? Mtoto wa miezi 3, 4, 5, mwanamume anakwenda kumuingilia yule mtoto. Unajiuliza kuna shida gani? Juzi hapa limetokea tukio Mkonze, kuna baba akamuingilia mtoto wake wa kumzaa. Sasa unajiuliza hivi ni matatizo ya afya ya akili au tunashindwa kwamba Watanzania tumekosea wapi? Sasa inabidi lazima turudi na tumrudie Mwenyezi Mungu. Kwa kweli matukio yanayotokea mengi sana ya ajabu ya ajabu. Kama mliona kwenye vyombo vya habari juzi Arusha, kuna mama anasema mtoto wake wa miaka 3 ameingiliwa. Mtoto yule anatoa damu tu njia ya haja kubwa. Amekwenda kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ambako angeweza akapata msaada, yule mama anashindwa kupata msaada, ikabidi aende kwenye kikao cha mkuu wa mkoa ili kusudi aweze kuomba msaada aweze kupata. Kwa hiyo utakuta kwamba kuna mambo mengi sana, lakini kuna wengine matukio haya yanawatokea hawasemi. Wanakaa kama familia, wanakaa wanayamaliza. Sasa je, vipi ustawi wa yule mtoto aliyefanyiwa ukatili? Yote haya yapo. Kwa tunapokutana katika kadamnasi kama hizi, inabidi lazima tuambizane, tuelezane, tukumbushane ustawi wa mtoto, mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Zamani tulikuwa tunaogopa mtoto wa kike akipata mimba, yani unakuwa una mashaka, yani huyu mtoto sijui atapata ujauzito. Lakini siku hizi watoto ambao wako hatarishi kabisa ni watoto wa kiume. Swala la kulawitiana ndo linaanza kwenda, sijui kuna shetani gani kaingia. Tunasikia sijui kuna ndoa za jinsia moja, wanawake wanaoana, wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. Haya sasa itokee tena mwanamume mtoto wa kiume, mtoto wako anakwenda kuolewa na mwanamume mwenzie. Hiyo imekaa sawa hiyo? Au anakwenda kuingiliwa kinyume cha maumbile, imekaa sawa hiyo? Wewe mzazi au mlezi unajisikiaje? Kwa hiyo familia, kila mtu lazima atimize wajibu wake. Tuwe karibu na watoto wetu, tujue watoto wetu wanafanyiwa nini. Lakini ndo kama alivyosema mwenyekiti kwamba wewe kila siku ndo unawaza, kwanza una biashara zako, pili umeshachukua mikopo yako umiza maeneo matatu, unawaza jinsi ya kurudisha nini ile mikopo. Hufikirii mtoto wako huku nyumbani amefanyiwa kitendo gani cha ukatili. Hufikirii mtoto wako huku nyumbani amekula nini. Katika vyombo vya habari, sijui kama mnasikia, mimi nafuatilia sana kwenye vyombo. Kuna mama amefariki baada ya mtoto wake kufanyiwa ukatili. Yeye baba mme wake ni mgonjwa, mama anatoka kwenda kuhangaika huko ili kusudi aweze kuleta chakula cha familia. Kumbe kuna jirani pale, yeye anawaangalia wale watoto. Kaenda kamchoma mtoto wa miaka 8, kamuingilia kinyume cha maumbile. Mama kuja kupata ile taarifa, kapata mshtuko wa moyo, na yeye ndiye aliyekuwa nguzo ya familia, anatafuta chakula kwa ajili ya familia, kwa sababu baba yuko pale nyumbani kalala. Ule mshtuko ukamfanya yule mama amefariki. Sasa je, hawa watoto wanaishije? Baba mgonjwa, mama ambaye ndiye alikuwa akitafuta chakula pale au akitafuta masuala pale nyumbani amefariki, inakuwaje?
Ni maumivu makubwa sana. Kwa hiyo ina maana kwamba wale watoto wataendelea kupata shida. Kwa hiyo haya tu kwa uchache nataka nitoe mifano ili tunapokutana hivi, jamani, tuone kwamba kuna tatizo kubwa, mmomonyoko wa maadili, lakini kuna tatizo kubwa kwenye swala zima la malezi na makuzi. Tumekosea wapi? Kwa hiyo inabidi lazima turudi nyuma, turudi kwa Mungu kwanza, kila mtu kwa nafasi yake, au msikitini au kanisani, hata kama wewe unaabudu jiwe au unaabudu miungu yote, lakini si unajua kwamba kuna mtu mwenye nguvu zaidi ya hapo, kwamba ukimuomba atafanya nini? Atakusikiliza maombi yako na atakusaidia. Kwa hiyo ndugu zangu, tunakaa tunakumbushana, wazazi walezi, kila mtu achukue hatua kuhakikisha kwamba tunawalinda hawa watoto wetu, kwa sababu tusipoangalia sisi watakuja kutulaumu kwamba tulikuwa wapi mpaka wakaharibikiwa. Kwa hiyo mimi naomba nitoe rai kwenu, wazazi wenzangu, walezi wenzangu, viongozi wenzangu, ndugu zangu, wana CCM wenzangu, tuhakikishe kwamba tunaangalia familia zetu, tunaangalia watoto wetu. Ile mifarakano ya baba na mama ndiyo inayoleta watoto wanakwenda kupata shida. Kwa hiyo tujitahidi zile 4R za Mheshimiwa Rais na sisi kwenye familia zetu tuzitumie ili kusudi ile iwe ni kwa ajili ya ustawi wa watoto wetu. CCM oye! Kwa hiyo nilitamani nikumbushane hili kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti alikuwa amelianza, pamoja na ubize wetu tuliokuwa nao, pamoja na kwamba tunatafuta maisha, lakini hebu tuziangalie familia zetu hasa kwa ustawi wa watoto wetu, kwa sababu watoto wetu ndio kizazi kijacho, kizazi cha leo na kesho. Kwa hiyo ni budi tuwalinde kwa nguvu zetu zote ili kusudi watoto hawa wawe salama.